Kubwa zaidi zipo taarifa mbalimbali ambazo tutazizungumza asubuhi ya leo, lakini ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara kwa michezo ambayo ilipigwa siku ya jana, michezo miwili, lakini hii leo pia kuna michezo miwili ambayo inapigwa katika viwanja tofauti tofauti.
Ndio.
Azam FC wao watakabiliana vizuri dhidi ya Fountain Gate FC, lakini Nyuki wale wa Tabora, Tabora United wao watakabiliana vizuri dhidi ya Coastal Union wana Mangush kutoka kule jijini Tanga. Lakini kubwa zaidi tutaanza na usiku wa tuzo. Yes, tuzo za Afrika ni kama ifuatavyo.
Tafute
CAF Awards 2024 kwa maana ya tuzo za Afrika katika nyanja tofauti tofauti. Mchezaji bora kijana Lamine Yamal ambaye huyu ni raia wa Senegal ambaye anacheza AC Monaco. Sawa, klabu yake ambayo anaitumikia ni AC Monaco ambayo anacheza kama mfanyakazi, lakini ni raia wa Senegal. Timu bora ya taifa ya mwaka ni Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, wengi ukifahamu hivyo. Hii ni kwa sababu ya kile ambacho imekifanya timu hii ya taifa katika fainali ambazo zimefanyika Ivory Coast, kutoka kwenye kubabuliwa mechi za mwanzo mpaka anatimuliwa kocha ambaye alikuwa anaiongoza timu hii ya taifa ya Ivory Coast, wao wakiwa kama host wa michuano ya AFCON, lakini baadaye anachukua mzawa, anachukua legendary MSFI na mpaka anajikokota vile anavyojua yeye mpaka anatoa ubingwa wa Ivory Coast. Haikuwa kitu chepesi, lakini klabu bora ya mwaka National Ahly. Wengi zaidi walijua labda inawezekana kama Mamelodi Sundowns na Masandawana katika misimu ya hapo nyuma, namna ambavyo walikuwa wako bora. Kuna muda Al Ahly alichezea goli za kutosha tu kutoka kwa Sundowns, lakini mimi niseme tu ya kwamba Al Ahly ni top top of the team katika soka la Afrika. Duniani ukitoa Real Madrid ambayo ina mataji mengi, anayofuata ni Al Ahly. Yaani duniani, si Afrika, duniani hapo namtaja Liverpool yupo, PSG yupo, Manchester City yupo, sio Man United yupo. Ukimtoa Real Madrid anayofuata ni National Ahly. Kwa unaweza ukaona namna gani ambavyo amekusanya katika huu mwaka ambao umemalizika, ambao tuzo zake ndo zinafanyika sasa hivi, unaweza ukaona amedeserve kuwa hivyo. Lakini mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, kwa maana bara la Afrika, Ronwen Williams kutoka, ni goalkeeper kutoka Mamelodi Sundowns ambao ni raia wa South Africa na klabu ya Mamelodi Sundowns.
Ya alistahili.
Yes, alistahili. Na nimeona gumzo kubwa, watu wanajaji kuhusia, wanachanganya vitu viwili, kwa sababu tutafika kwenye kikosi bora alafu tutaona mambo namna gani yalivyo.
Stahili, yes. Yeah.
Golikipa bora wa mwaka ni Ronwen Williams, the same, South Africa, timu ya taifa ya South Africa, yeye ni South Africa lakini klabu yake ya Mamelodi Sundowns, kwa hiyo katoa tuzo mbili. Yani mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika na kipa bora kachukua zote mbili.
Wa ndani lakini na kipa bora.
Lakini kocha bora wa mwaka Afrika MSFI Ivory Coast, kile ambacho nilikuwa nimekizungumza, kazi nzuri ambayo alifanya.
Yes. Yeah.
Lakini goli bora la mwaka Mabululu JR, ambao mechi ilipigwa Angola dhidi ya Namibia.
Tari sana ile goli ile.
Tari sana.
Yeah.
Lakini mchezaji bora wa mwaka barani Afrika Ademola Lookman kutoka Atalanta.
Yes.
Yes, wabishi hawa. Hakuna namna ambavyo unaweza ukamuondoa Ademola Lookman katika usiku huu wa tuzo kulingana na kile ambacho anakifanya katika maendelezo bora sana.
No, yes.
Sasa maswali mengi yamekuwa, Ronwen Williams amechukua tuzo mbili kwa maana ya mchezaji bora wa ndani ambaye na kipa bora, lakini kwenye timu bora ya mwaka ya Afrika Andre Onana kutoka Manchester United, yeye ndiye golikipa ambaye amesimama langoni.
Wa ndani na kipa bora. Ah.
Yaani upande wa golikipa bora yuko Williams, si Onana, lakini upande wa kikosi bora yuko Andre Onana kutoka Manchester United na timu yake ya taifa Cameroon, na si Williams, Ronwen Williams kutoka Mamelodi Sundowns na timu ya taifa ya South Africa. Sasa ufafanuzi ni kama ifuatavyo. Kwenye hii kategori inasema ya kwamba anasema mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika, Ronwen Williams ambao ni South Africa lakini ni Mamelodi Sundowns. Golikipa bora wa mwaka, golikipa bora wa mwaka
Wa mwaka.
Kwa maana msimu mzima huo tunazungumzia
Msimu mzima. Sasa hapa kwa dalili za kiakili unapaswa kunasibisha, kwa maana kama amekuwa ni mchezaji bora wa Afrika anayecheza ligi ya bara la Afrika
ya Afrika, anashindwaje kuwa kipa bora
anashindwa? Maana yake sasa kwenye hii tuzo imetokana na kigezo cha anayecheza ligi ya ndani, ndio maana akawa.
ligi ya ndani, lakini
Lakini overall kama ingetajwa overall magolikipa wote wanaocheza yani haijalishi unacheza wapi, bila shaka angekuwa ni Onana kutoka Manchester United.
wote ndani au nje, yes,
Sasa kwa kuwa kikosi bora kinajumuisha wachezaji wote wanaocheza duniani, no doubt sio Rollem Williams, kwa sababu Onana ndani ya Manchester United pressure ni kubwa kule Manchester United, wachezaji ambao wanacheza nao, lakini viongozi mbalimbali, mabosi ambao wana manage timu ya Manchester United ni tofauti kabisa na Mamelodi Sundowns. Kwa wachezaji magolikipa ambao wanacheza soka la kulipwa kokote pale duniani, Andre Onana is the better kuliko Rollem Williams. Kwa hiyo tuzo hii ni kama imebezi sana kwa wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya ndani, ndio maana unamuona Williams kachomoza na si Onana.
wa ndani
Kwa hiyo maswali mengi yalikuwa ni kwa nini Onana akawa golikipa bora wa mwaka lakini kwenye kikosi bora cha mwaka asiwepo.
asiwepo.
Sasa hapa nafikiri utata ndo hapa ulipokuwa kulingana na wao wenyewe watoaji wa tuzo kwa namna ambavyo wameweza kuona namna gani ambavyo wanaweza, na sana sana ni kama kuna kaupendeleo fulani ambapo unaweza kusema wachezaji kutoka Afrika inakuwa ni namna hiyo. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba ndivyo ambavyo mambo. Nafikiri baadaye Sports Junction tutakuwa na mengi zaidi ya kuweza kujadili kuhusiana na tuzo hizi pamoja na kikosi bora kwa ujumla. Namuona Koulibaly akiwemo hapo, lakini wako wachezaji wengi sana ambao wameapia kwenye kikosi bora cha mwaka kwenye usiku wa tuzo ambao umefanyika hapo jana. Lakini tunafahamu performance nzuri sana ambazo zimefanywa katika industry ya muziki. Nafikiri The Finest nao watakuwa na program kama hiyo, lakini baadaye pia tutagusia kwa sababu Gianni Infantino pia alikuwepo pale akaburudika sana Koma Sava, nafikiri unaelewa.
Yeah.
Ligi kuu.
Yes.
Ligi kuu pia the same inaendelea hii leo kwa michezo miwili. Azam FC atakuwa na kibarua dhidi ya Azam FC, yeye atakabiliana dhidi ya Fountain Gate FC, na nafikiri ni moja kati ya mechi ngumu sana nyingine hii, lakini Azam ametoka kupoteza dhidi ya Tabora United kwa magoli 2-1 na Somelamba Sali
Na Azam nao wamelamba asali.
Nyuki amewagonga.
timu kubwa ambayo haijalamba sana, na hiyo timu kubwa ambayo imebakia ni kama ilibahatika kwa sababu ilicheza na wachezaji 9 tu Tabora, na baadhi ya nyota wa Tabora wengine vibali vyao, kwa sababu mechi ya kwanza ya ligi Tabora ilikutana na Simba na ni miongoni mwa mechi zile za mwanzo mwanzo, kipindi kile ambapo bodi ya ligi, shirikisho la mpira TFF wakiwa wanahangaikia kila timu iweze kukamilisha masuala ya wachezaji ili kusudi ligi inapoanza kusiwa na mambo ya hapa na pale.
Pungufu.
Kwa Tabora hawakuanza ligi yao wakiwa na wachezaji wao wale wote ambao wametimia, lakini baadaye vibali vikaja vikatimia, wakaanza kujipata katika kile ambacho walikuwa wakitarajia. Tumeona dozi zimetolewa kweli kweli.
Huu Momo si ni mzunguko wa kwanza unakwenda mwisho.
Yes, huu ni mzunguko wa kwanza.
Kuna mzunguko wa pili.
Yes, mzunguko wa pili, na nafikiri fixture Simba anacheza na Kagera, akitoka kucheza na Kagera nafikiri fixture yake inakuja dhidi ya Tabora, lakini yes, inakuja dhidi tuone hapo mambo yatakuwa namna gani, lakini kiukweli Tabora ni miongoni mwa timu ambazo ziko katika fomu ya hali ya juu sana, hasa katika duru hili la kwanza, kuanzia mechi ya nafikiri kabla hajamfunga Yanga alikuwa na michezo miwili mitatu ambayo amefanya vizuri, lakini alipomfunga Yanga ni kama booster imefungwa.
Hebu subiri tuone. Yes. Tusubiri tuone hapa.
Lakini watu wa Tabora wanapaswa kuishukuru sana serikali ya watu wa Tabora kwa namna ambavyo wamekuwa bega kwa bega. Kuna ahadi nyingi sana. Nafikiri ahadi ya kuja kuifunga Simba ndio ambayo imeenda juu zaidi, milioni 50 zitatolewa kama na mkuu wa mkoa wa Tabora kama Tabora ukifanikiwa kuondoka na yes, wakati kwa Young Africans ilikuwa ni milioni 30.
Alama 3.
Yes, ushaona kwa Azam FC nafikiri kwa samba kitu kama milioni 20. Kwa unaweza ukaona kwa Simba namna ambavyo
Kwa nini Simba ilikuwa 50?
unajua Simba, ukizungumza Simba, yes, hawajachukua mataji mengi kuliko Young Africans katika swala la ligi ya ndani, lakini katika utambulisho kwa ujumla overall wa mpira Simba anajulikana zaidi kuliko Young Africans kwa maana ya barani Afrika.
Simba kwa ubora ule ambao wameset katika standard. Kwa hiyo wanaamini Tabora ikimfunga Simba, Afrika itatambua zaidi kuliko vile ambavyo ikiwa imemfunga Yanga. Yanga ndo kwanza ina set standard zake. Yaani kama Simba katika 100% wana 10% ya kutambulika barani Afrika, basi Young Africans wao wana 9% za kutambulika barani Afrika. Na hizo 9% Young Africans imekwisha anza kujipata kuanzia msimu ambao wamefika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa kwenye vile viwango vya FIFA, Yanga yupo katika kuanzia nafasi ya 10 kwenda 20, Yanga anacheza hapo, lakini Simba yuko kuanzia nafasi ya kwanza kwenda 10. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba kwenye 10 bora, lakini Yanga kwenye 20 bora. Kwa hiyo ukifunga Simba maana yake wengi zaidi Afrika watatambua kwamba mnyama kafanya kitu fulani.
Hebu.